Mamake na mwanamuziki Diamond Platnumz anayefahamika kama Mama Dangote ameingia kwenye The Trend ya wiki hii mapema kabisa baada ya kupost picha ambayo inamuonyesha akiwa mjamzito. Kama unakumbuka, Mama Dangote wiki tatu kama zilizopita kupitia ukurasa wake Instagram, lakini vile kupitia ukurasa wa Instagram wa mtoto wake ambaye anafahamika kama Esma Platnumz, zote waliposti picha ambayo ilikuwa inamuonyesha mama Dangote akiwa mjamzito, lakini kwenye caption ambayo waliamua kuelezea ukweli kabisa kwamba ni mjamzito and of course anakuwa kama akitarajia kupata watoto wawili ambao ni mapacha. Sasa leo hii imekuwa ni kali zaidi kupitia ukurasa wake Instagram ambako amepost mwenyewe tena na kuashiria kwamba soon anakaribia kujifungua na kuandika hashtag ni kwamba karibuni kwenye baby shower inakaribia. Sasa ni kitu ambacho kimetrend sana, kimeenda viral kupitia mitandao ya kijamii na watu wengine kutokuamini zaidi kwamba huenda ikawa ni kweli Mama Dangote ni mjamzito, lakini wengine wanaamini kwamba inawezekana vile akawa ni mjamzito. Tangia Mama Dangote ameingia kwenye mahusiano na Uncle Shamte ambao wao wanasema wako kwenye mahusiano yao ya ndoa. Story hizi zimekuwa ni nyingi sana. Mwanzoni ilianza kwa watu kumuuliza Mama Dangote kama alikuwa na mpango kama siku moja angeweza kuanzisha familia na Uncle Shamte, lakini hili jambo alilijibu ni sasa huenda jibu likawa limekuja kujijibu ndani ya 2021, and of course labda baada ya Esma Platnumz, Diamond Platnumz, basi atafuatia mwingine huyo ambaye ni kutoka kwa Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote. Jambo ambalo limeleta kizuizi kingi sana kwa baadhi ya mashabiki kutokuamini na kuamini kwamba huenda hii ikawa ni kiki tu, ni kutokana na umri wa Mama Dangote ambapo umeenda. Kama unafahamu, ana watoto wakubwa tu, mtu kama Esma ni mkubwa, Diamond Platnumz ni mkubwa, tayari wana watoto, inamaanisha Mama Dangote sasa hivi ni bibi ambaye ana wajukuu zake. Sasa hii kibaojia kidogo kama kuna watu wanakuwa kidis kwamba huenda ikawa sio kweli. Lakini ukiangalia kwenye picha ambazo Mama Dangote anaziposti ambazo anakuwa mara nyingi anaelezea kwamba ni mjamzito, ni picha ambazo wazi kabisa zinamuonesha tumbo lake likiwa kubwa, yani kama ni kweli zikiwa zinasadiki kile kitu ambacho mwenyewe amekizungumzia kupitia mitandao hiyo ya kijamii. Lakini again vile ukizingatia Mama Dangote aliingia kwenye mambo ya kuwa na watoto ama kuanzisha familia akiwa mdogo sana, swala ambalo bado linaweza kuongeza point kwamba akawa bado ana uwezo wa kushika mimba na akawa kama mwanamke mwingine wa kawaida tu, kwamba bado anaweza akawa mama na sio kama vile ambavyo wengi tunakuwa tukimzania, kwa sababu tayari ana wajukuu na vitu kama hivyo. Bado ana miaka 50 na kitu, kitu ambacho kinaonyesha kuna uwezekano mkubwa zaidi wa yeye kuweza kuwa mama kwa nafasi nyingine tena hata baada ya kutokuwa mama kwa takriban miaka mingi sana, kwa sababu ukiangalia range Diamond ambaye ana miaka kama 30 na kitu mpaka mtoto anayefuatia ni range kubwa zaidi ambayo wengi wamekuwa wakizungumzia kwamba ni kiki, lakini vile inawezekana isiwe kiki na ikawa ni kitu cha kweli kutokana na picha ambazo zinamuonyesha Mama Dangote akiwa kwenye hali nzima ya ujauzito. Of course vile kama ni issue kweli, yani kizungumzia kama kweli Mama Dangote akiwa anaelekea kupata mtoto, hii inawezekana ikawa ni sehemu nyingine ya familia the Dangotes kuongeza mwanamuziki ama kuongeza msanii mwingine ama nyota nyingine kupitia familia yao. Inaaminika ni familia ambayo inafanya vizuri zaidi, familia ambayo imekuwa ikizungumziwa sana, lakini hasa ni kama wana nyota kali ambayo imekuwa ikiwamulikia kuanzia Diamond Platnumz kufuatilia familia yake ambayo haifanyi chochote, sio wanamuziki, hawajihusishi na uigizaji, kiujumla hawajihusishi na sanaa, lakini wamekuwa ni watu ambao wanazungumziwa sana na watu ambao wamekuwa na mafanikio makubwa zaidi. Kwa hiyo huyu pia kwa mtoto mwingine wa Mama Dangote inawezekana ikawa bado ni nyota ambayo inaendelea kutembea kupitia familia hiyo ya the Dangotes. Na kwa upande wa Diamond Platnumz, yeye hajazungumzia chochote. Inawezekana kama Diamond labda ameruhusu ili jambo lipite bila kuzungumzia chochote. Kama nafahamu hivi juzi kati amepitia mengi sana hapa kati yake pamoja na yule ambaye tulikuwa tunahisi ni babake mzazi, lakini sio, na vitu kama hivyo. Lakini Uncle Shamte ambaye ndo mume wa Mama Dangote, yeye kwa upande wake ameendelea kuonekana kusaidi vizuri tu na mkewe ambaye ni Mama Dangote, kwamba inawezekana ikawa ili jambo labda lilitokea kwa bahati mbaya ama lilitokea kwa wao kuamua, lakini Uncle Shamte bado ameendelea kuonekana kulisimamia vizuri tu ili swala, kumsupport mke wake na kuendelea kumpenda licha hali ambayo wawili hao wamekuwa wakiipitia sahihi. Lakini yote kwa yote tunafahamu Tanzania sasa hivi imepata msiba mkubwa sana, na ni kitu ambacho ukiangalia kuna mitandao ya kijamii wasanii wengi wakubwa ama watu mashuhuri ni kama wameachana kabisa kuposti baadhi ya vitu vyao vya kawaida, na mengi ambayo amekuwa akiendelea ni kuhusiana tu na mambo ya maombolezo. Sasa posti ya Mama Dangote ni kama imeleta distraction kubwa ambayo wengine Dis kwamba inawezekana isiyo ni ujauzito, yani sio swala zima la kwamba yeye kweli ni mjamzito, ila ikawa ni kama kiki ama distraction ambayo familia ya Dangote mara nyingi wanakuwa wakiitumia kama kuna kitu ambacho kina trend zaidi yao ama kuna kitu ambacho kinakuwa kikizungumziwa zaidi yao. Kwa hiyo ni kama hofu ambayo wanakuwa wakiwa nayo zaidi kwamba kuogopa kupoteza kabisa ile hamasa ya watu kuwaongelea. Kwa hiyo japo kuna kitu kikubwa zaidi kinaendelea, ni kama amefanya hii kama kiki ili ku make the attention ya wabongo, attention ya watu mbalimbali ambao wanakuwa wakiwafuatilia kutoka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na ndio maana baadhi ya watu wamekuwa kama akidis sana kwamba huenda kama ni kweli basi Mama Dangote ilibidi lijambo aliweke low key kwa sababu tayari alishalizungumzia. Kwa hiyo kulizungumzia tena ni kama kitu ambacho hakijakaa sawa, kwa sababu tumeona kuna vitu vingi sana vya wanamuziki ambavyo vilikuwa vinabidi vifanyike weekend kama hii, lakini havijafanyika kwa sababu tu ya heshima ya kitu ambacho kimekuwa kikiendelea sasa hivi. Lakini all in all ni maisha, labda ndio maana Mama Dangote ameamua tu kuendelea na maisha ya kawaida, kwamba haijalishi nini ambacho anakuwa akipitia, lakini issue ya mtoto ni faraja kubwa sana, na ameamua kuishia na Watanzania ama kuishia na mashabiki mbalimbali wa mtoto wake, kufahamu kabisa kwamba basi kuna simba mwingine mtoto anakuwa akikaribiwa kuzaliwa. Mind you, sasa hivi Mama Dangote amekuwa na ushikaji mkubwa sana na wanawake mbalimbali ambao ni wasanii ambao walikuwa na baby shower. Kama unakumbuka kwenye baby shower Chezeke, Mama Dangote alikuwa ni mtu ambaye ameonekana kama kuparticipate ile vizuri zaidi, na hii inaonyesha kwamba huenda ameamua kuweza kuingia katika ule usawa kabisa kwa karibu na mama mbalimbali ama wanawake waliojifungua sasa hivi kama ni mabinti. Hii yote ni kama kwa sababu tayari ni mtu ambaye ameshapoteza kidogo experience, kazaa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo sasa hivi kuwa karibu na watu kama kina auntie zake wale ambao wamejifungua mida sasa hivi ni kama kuwa ni miongoni mwa sehemu ambayo anajaribu vile vile kuwa nao karibu, kujifunza mambo mbalimbali mapya na vitu kama hivyo. Ndio maana ushikaji wake umekuwa ni mkubwa zaidi sasa hivi na wanawake ama mabinti wadogo kuliko vile ambavyo tulikuwa tukitegemea kwamba huenda marafiki zake watakuwa ni wakubwa zaidi kutokana na umri ambao vile Mama Dangote yeye yuko nao. Na katika hichi ambacho amekifanya kupitia ukurasa wake Instagram ambacho amekipost, wengine wanadai kwamba huenda ikawa ni kama inaharibu brand ya mtoto wake Diamond, kwa sababu kiheshima zaidi sasa hivi nchi ipo kwenye maombolezo, alafu vitu vingi vimekuwa kama vikinyamaza. Yeye kupost tukio kama zima kama hili linaweza likawa limetoa attention kubwa zaidi kwa mashabiki, attention kubwa zaidi hata kwa waombolezaji na hata baadhi ya watu kutokupenda kwamba mama wa star mkubwa zaidi Tanzania anakuwa kama akileta distraction ya kuwafanya watu kutoka kwenye maombolezo na kuanza kuzungumzia vitu ambavyo haviko sahihi zaidi ama vitu ambavyo vile havijafahamika kama vina ukweli ama havina ukweli, kutokana bado kuna picha ambazo zinamuonesha Mama Dangote akiwa mjamzito, kuna picha ambazo zinamuonesha akiwa sio mjamzito. Sasa haijafahamika kwamba kuna ukweli ama kuna kitu gani hapa kati, lakini zimekuwa ni story ambazo zimezungumziwa na Mama Dangote mwenyewe pamoja na Esma Platnumz ambaye ni mtoto wake, wamekuwa wakizungumzia kwamba ni kweli Mama Dangote ana ujauzito na soon anaweza akajifungua. Ikiwa basi soon anajifungua na kama alivyopost mwenyewe kwamba baby shower inakaribia, tunategemea sasa hapa ndiko ambako ukweli utafichuka kwamba baadhi ya watu watakaribishwa, kutakuwa na party ambayo itafanyika, kwa kutakuwa na vitu vingi sana. Je, Diamond Platnumz ataweza kahudhuria kwenye sherehe hii ya kumuona mama yake ambaye ni mtu mzima kiasi fulani, ambaye tayari vile ana wajukuu wengi tu sasa hivi, kwamba yeye pia akaingia kwenye swala zima la kuwa mama kwa nafasi nyingine tena? Diamond atachukuliaje hili swala? Hapa ndiko ambako tutakuweza kuona kwenye party hii. Na kwa nini Diamond amekuwa hazungumzii kabisa tukio zima kama hili, aidha hata kumpost mamake kuzungumzia kwamba labda kwa hali ambayo mamake amekuwa akipitia kwa sasa hivi na vitu kama hivyo. Lakini watu wengi wamekuwa wakidis kwamba huenda yote ambayo amekuwa akiendelea ni kama Mama Dangote sipokuwa makini akawa anapoteza pesa zake nyingi zaidi kwa kumsupport Uncle Shamte ambaye ni mume wake. Yani kinachoonekana kama huenda Uncle Shamte yuko kwenye maisha ya Mama Dangote kwa pesa tu, lakini hamna chochote ambacho ameweza kukifuata. Na swala zima la mtoto linaweza likawa ni sehemu kubwa zile ambayo Uncle Shamte amewekeza. Lengo tu ni kuweza kuendelea kwa finance na Mama Dangote, na Mama Dangote aendelee kuhudumia mtoto ambaye atazaliwa, lakini vile vile kutumia nafasi hii inaweza ikawa ndio sababu ya Mama Dangote kutokumwacha Uncle Shamte na kuendelea kumjali zaidi, kumhudumia katika swala zima la kipesa. Bado watu wengi sana wamekuwa hawaamini kwamba hili uhusiano la ndoa ni uhusiano lenye nia nzuri. Wengi wamekuwa na hofu na nia ya Uncle Shamte katika maisha ya Mama Dangote, ukizingatia Mama Dangote Dangote ni mkubwa zaidi kuliko Uncle Shamte. Mama Dangote vile ana pesa nyingi zaidi kuliko mume wake huyo Uncle Shamte. Lakini ukiachana vyote, ni kama vitu ambavyo Mama Dangote amekuwa akivifanya sasa hivi. Wengine wanadai kwamba huenda ni kutokana tu labda kuto kuvifanya kwa enzi ya ujana wake, ni kama anakuwa anafanya vitu ambavyo viweke kinyume kidogo na maadili ya Bongo Tanzania, kwa kuwa ni mtu ambaye anaposti sana kuhusiana na hili swala, likiwa ni swala la kawaida, ukizingatia ni mtu mzima tayari, huenda swala la mimba ilibidi aliweke siri kidogo na sio kulizungumzia wazi, na isitoshe katika muda huu ambao Tanzania inakuwa ikiomboleza na kuna vitu vingi sana ambavyo vya msingi vinakuwa vikiendelea. Sasa yeye kuleta swala zima kama hili, japo ni ukweli ama uongo, ni kama kidogo yeye pamoja na mume wake Uncle Shamte wote wanakuwa ni kama wanatafuta kiki, ama ni watu ambao wanakuwa wakipoteza brand ya familia the Dangotes na brand ya mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye mamake mzazi ndio mtu ambaye amekuwa akilizungumzia hili swala. Comment yako ni nini? Unahisi Mama Dangote kweli ni mjamzito ama ni kiki ambazo zinaendelea? Lakini kama ni kweli, basi tutafahamu zaidi kupitia Baby Shower, na hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media utakuwa kwanza kuscroll na kupata stories zote kali ukiwa umegonga kengele pamoja na kusubscribe kupitia YouTube channel yako hii.